QTV imebaini kuwa Wizara ya Ugatuzi ilinunua mikoba 18 ya kuhifadhia kondomu kwa shilingi 450,000. Hii inamaanisha kuwa mkoba mmoja wa kondomu uligharimu shilingi 25,000. Aidha, kununua na kutandika zulia iligharimu zaidi ya shilingi milioni 3.8. Mambo bado, kwani Wizara ya Ugatuzi ilinunua kifaa cha kuhifadhia data yani flash disk 100 kwa shilingi 242,500. Hii inamaanisha kuwa walinunua flash disk moja ya uwezo wa GB 4 kwa shilingi 2425. Tazama hii, mashini moja ya kufotoa iligharimu zaidi ya shilingi milioni 1.4, huku viti vitatu vya ofisi vikigharimu shilingi 741,000. Mtazamaji, hayo hayajaishia hapo. Wajua ni kwa nini? Ni kwa sababu Wizara ya Ugatuzi imelipa zaidi ya shilingi milioni 1.4 kwa washauri waliowashauri kuhusiana na hazina ya maeneo bunge CDF. Na ukidhani kuwa kutokuwa na mvua ya El Nino kungeokoa hali, naomba utafakari tena, kwani Wizara ya Ugatuzi ilitumia shilingi milioni 22 kutengeneza bomba la maji ya mafuriko katika mji wa Narok. Haya yanawadia huku waziri wa ugatuzi Anne Waiguru akiendelea kuwa madarakani. Hii ni licha ya kubainika kuwa wizara yake kupitia shirika la huduma ya vijana kwa taifa NYS ilipoteza shilingi milioni 791 kutokana na utapeli wa baadhi ya maafisa wa NYS. Vincent Oduor, QTV.